Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumza kuhusu masala ya ahkam al-imama, yani masala ya hukumu mbalimbali za imam. Na leo tutaangalia kuhusu shurut al-imam, masharti ya imam. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa shuruti maalumu special za imam ni dhakaran, awe ni mwanamme. Fala tasihu imamatu almar'ati birrijali mutlaqa, haiwezi kusihi sala ya imamu ambaye ni mwanamke akawasalisha wanaume, haiwezekani. Na hii imeenea katika mitandaoni, utakuta sehemu nyingine kuna baadhi ya miji yanaonesha kwamba mwanamke ni imam. Yote hii ni potofu na itikadi ambazo sio sahihi kabisa. Mwanamke hawezi kuwa ni imamu. Kwa hivyo Sheikh wetu Badruddin afahu Allahu Taala anasema waqad inaqada al-ijma'u al-qat'iyyu qawlan wa amala, kwamba wamekubaliana kwa makubaliano ambayo hayana nini wasiwasi, qaul kiqauli na kivitendo, tangu ahadi, tangu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa, bi anna almar'ata, kwamba mwanamke la yumkinu, haiwezekani, an takuna imamatun au imamatan lirijal, kuwa yeye ni imam wasalisha wanaume. Ndugu zangu Waislamu, katika hali kwamba yeye anaweza, inajuzu kuwa ni imam anapokuwa na wanawake wenzake katika sala za fardhi au hata katika sala za sunna, ila vizuri na kinavyotakiwa kwamba mwanamke asitangulie mbele, bali akae katikati ile ile safu, na anaweza kuongoza wanawake wenzake katika stara na pahali ambapo hakuna mchanganyiko baina wanaume na wanawake. Naam, sharti ya pili, aw imamu aliman bi ahkami al-imamati wal qiraati, aw ni imam ni mjuzi na mwenye kufahamu na mwenye elimu ya hukmu au ahkam mbalimbali za imam, na vile vile ahkam mbalimbali za kisomo cha Qur'ani tukufu, kwa sababu kutokana ikiwa hana hivyo, yuaddi ila butlani salati wa fasadiha, inaweza kuharibika sala na kufisidika. Kwa hivyo haiwezekani mtu akawa na sali ikawa kira chake sio sahihi, anakosea sana makosa mengi, au si mjuzi katika ahkami za imam. Vipi ataweza kukosea? Vipi ataweza kujisahisha mwenyewe? Kwa hivyo lazima awe aliman, ni mjuzi bi ahkami al-imam, hukumu za imam na kisomo vile vile. Ndugu zangu Waislamu, vile vile katika masharti awe salima min al-aahati, awe ni mtu mzima na maradhi mbalimbali. Kwa lugha nyingine kwamba anaweza imamu kwamba yeye sio kiwete, imamu sio mgonjwa labda hawezi, mara mkojo unakuwa mbana, si mgonjwa maradhi kama hayo na mengine. Afa Allahu anna wa iyyakum, Mwenyezi Mungu atuepushie maradhi kama hayo. Basi imamu hatakiwa katika hali kama hiyo, awe imam saliman, ni mzima na yupo katika hali ya uzima wa ukamilifu.
Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya tu ni miongoni mwa shuruti za imamu, na si lazima vile vile tufahamu kwamba kwa kauli iliyo sahihi kwamba imamu lazima awe kashabaleghe. Muhimu ni kwamba awe anaweza kufahamu, hata ikiwa imamu sabiyu, madamu yeye mumayyazu liahkam, anazifahamu hukmu na muhafidhu ala salawati, na anaweza kuzilinda sala na kuzisali bijamii arkaniha, kwa nguzo zake, wa shurutiha, na masharti yake, wa qiraatiha, na kisomo chake ni sahiha, wa wadhaifiha, na vitenda kazi vyake. Basi kwa kauli iliyoko sahihi kwamba inafaa imamu hata akawa bado hajabaleghe, muhimu awe ni mwanamume tu na Muislamu. Wallahu a'lamu wa ahkam.